Bana, kwanza ni kushukuru sana sana kwa ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tu tunapokuwekea humu ndani. Hii ni BM Mbasha TV, sehemu pekee ambayo unapata taarifa zote za kiburudani kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa wewe ambaye umepita kwenye mitandao ya kijamii kwa siku hii ya leo, naamini umekutana na hii story ya Harmonize ambaye ameweza kufanya mambo makubwa, taharuki kubwa, maswali mengi sana ameweza kuibuka kwa siku hii ya leo bana. Kumbuka kwamba Harmonize amezoeleka sana ni mtu ambaye ana matatuu mengi sana. Ukianza mguuni kwa Harmonize kuna tatuu ya marehemu rais aliyekuwa rais wa awamu ya tano nchini Tanzania, namzungumzia hayati Magufuli. Lakini pia hiyo ipo mguuni, lakini ukiangalia pia mkononi kuna tatuu pia ya mama yake mkono wa kulia hivi. Lakini ukiangalia pia ukiangalia kiunoni, yani kwa juu tu, juu ya kiuno kidogo, kuna tatuu moja hivi ambayo ameandika Life is Gambe, kachora kama karata karata hivi na vikamari fulani. Lakini kumbuke pia Harmonize pia alikuwa ni mpenzi sana wa tatuu, akaja pia alivyokuwa kwenye penzi zito pia na Kajala alichora pia tatuu nyingine. Hapa nazungumzia alichora tatuu yake shingoni, ambapo yeye aliweza kuchora alama ya K akimaanisha Kajala, lakini kwa upande wake Kajala pia naye akachora H. Sasa hivi karibuni tumekuletea stori za msanii kutoka nchini Uganda. Hapa ninamzungumzia Laika ambaye pia ni mwanamuziki kutoka kule Uganda bana, ambaye Harmonize alionekana naye siku za hivi karibuni kwenye swimming pool, kwenye maeneo mbalimbali, kwenye kumbi za starehe na mambo mengine kama hayo. Sasa kubwa zaidi limeweza kuibuka kama unavyoona hapo bana. Hizo tatuu ambazo Harmonize ameweza kuzichora hapo. Lakini kitu cha tofauti kabisa, kama umeangalia hii tatuu ambayo Harmonize ameweza kujichora na huyu Laika pia ameweza kujichora alama kama zile za muziki hivi. Harmonize yeye kwa sababu yeye tatuu zake zilikuwa ni nyingi sana, mwili mzima umechafuka tatuu, yeye akachora kama kwenye taya hapo. Umeona? Lakini yeye Laika yeye kajichora shingoni kawaida. Na hapo Laika alipochora hapo hapo ndo maeneo ya Kajala ambapo aliweza kuchora. Lakini kwa sababu Harmonize yeye shingo yake amechora tatu nyingi, yeye amechora kwenye sikio kwa chini kidogo hapo kama unavyoona hapo. Kwa hiyo labda inaweza ikawa wapo kwenye mahusiano, kwenye mahaba ambayo ni mazito sana, kwa sababu awali tuliambiwa kwamba huyu ni mwanamuziki mwenzake, lakini kwa sasa hivi bana mambo yamefikishana mpaka kwenye kuchora tattoo. Kumbuka Harmonize ni mtu wa bebes kubwa kubwa sana sana, kama nilivyokuambia kwenye story ambayo ilipita. Harmonize pia ni mtu ambaye anapenda wadada ambao ni wanene, tukianzia kwa Brianna, tukienda kwa Kajala mwenyewe, tukija pia kwa huyu Laika, ni kama maumbo vile fulani, style fulani kama yanalingana bana. Tuzidi kuangalia pia ni vitu gani ambavyo vinaendelea sana sana kwenye maisha ya Harmonize pamoja na Laika. Huenda huyu ndo shemeji yetu hapa mjini bana, kwa wale wa Makonde wote inaweza kawa huyu ndo shemeji yetu bana. Kwa sisi tuweze kusubiri tuone huyu ni nani, ni mwanamuziki mwenzake anafikishana mpaka kwenye masuala ya kuchora tattoo, hao ni nani yake bana. Sisi tuendelee kusubiri tuweze kuona jeshi Harmonize atafanya vitu gani, lakini hakikisha basi una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.